Haleluya.
Amen.
Ngoja nikufundisha kwanza taratibu. Kwa hiyo jambo la kwanza anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zinafanya jambo la kwanza, anasema athari au hatari au madhara ya dhambi kwenye maisha ya mtu. Jambo la kwanza ni kwamba zile dhambi zinakutenga na uso wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu maishani mwako unakuwa haupo. Unaishi kama yatima. Yeye anasema hivi, ndani yao nitakaa, kati yao nitatembea. Maana yake when I sit, he sits. When I move, he moves. Bwana tusaidie sana. Lakini kama dhambi ikiwepo kwenye maisha ya mtu, kinachotokea ni kwamba Mungu hayupo kabisa. Kwa hiyo tunakuwa tuna maisha magumu mno. Maisha magumu. Maisha ya mwanadamu duniani yamegumishwa, yameumizwa, yameharibiwa na kitu kiitwacho dhambi. Kitu kiitwacho nini? Dhambi. Nasema kitu kiitwacho nini?
Dhambi.
Dhambi. Kwa hiyo unashangaa Mungu hayupo. Kwa hiyo chochote unachofanya unafanya mwenyewe. Ukienda shamba peke yako, ukienda kufuga peke yako, ukienda ofisini peke yako, ukisafiri peke yako. Kwa hiyo hata ikitokea, nikuchekeshe kidogo, ikitokea ajali inatokea, unasikia tairi ya gari imepasuka, pa, kinachotokea unasema mama! Yaani maana yake that hiyo hicho ndicho kitu ambacho cha kwanza unachokikumbuka. Huyo ndio unayemkumbuka wa kwanza. Lakini kama Yesu yuko maishani mwako, wakati jambo lolote linalotokea, wa kwanza unayemuita ni yule aliye karibu zaidi. Na kama anasema ndani yao nitakaa, maana yake tukiacha dhambi tukaishi maisha matakatifu, nini kinatokea? Anakuwa the closest friend, anakuwa ndiye rafiki na mtu wa karibu kuliko watu wengine wowote. Jioni ya leo ninakushauri, acha dhambi. Ninapokuja kwako kuongea na wewe, ninakushauri acha dhambi, ikimbie dhambi, mtafute Mungu na maisha yako yatakuwa salama sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, sio tu kwamba tunatengwa na uwepo wa Mungu. Jambo la pili, Mungu anakuwa hataki kusikia. Emsema hataki kusikia.
Hataki kusikia.
Hataki kusikia.
Mungu hataki kusikia.
Kusikia.
Hataki kabisa kusikia. Mungu anasema hawasikii wenye dhambi. Jamani, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Hawasikii wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Yohana 9:31 anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa wenye dhambi tunaziba masikio ya Mungu. Ngoja nikupe mfano. Unaonaje baba yako akiziba sikio lake? Hivi linakuwa limekatwa? Hapana, lipo. Lakini ameamua hoja zako na ajenda zako kwake sio ajenda. Tunazungumza kuhusu madhara ya dhambi, wapendwa, nazungumza jambo ambalo ni hatari sana kwa mtu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye dhambi kwake ni kitu cha maana. Biblia anasema hata hataki kusikia. Dhambi huyaziba masikio ya Mungu asitusikie. Tumeona hapo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9. Anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu humsikia huyo. Ni muhimu sana tukaelewa kwamba dhambi inapoingia kwenye maisha ya mtu yeyote, yeyote inapoingia kwenye maisha ya mtu, inafanya jambo la kwanza, inaondoa uwepo wa Mungu. Hasa kuna jambo moja, ukiondolewa uwepo wa Mungu, labda mtu akaamua kukutelekeza, lakini akakupa mawasiliano at least, kuna siku atakuja kufanya nini? Kukukumbuka. Lakini dhambi ina nguvu ya kukutenganisha wewe na Mungu, alafu ina nguvu ya kuyaziba masikio ya Mungu asikusikie. Natamani hii utafakari kidogo kwamba Imenitenga na Mungu. Lakini zaidi sio tu kwamba imenitenga na Mungu, imeniondolea uwepo wa Mungu maishani mwangu, kisha imeniondolea sikio la Mungu maishani mwangu. Ninapofikiria jambo hili nasikia uchungu moyoni. Ningetamani mtu mmoja aifikirie toba. Wakati mwingine tunayaona maisha kama ni magumu. Maisha sio magumu, wala Mungu hajawahi kumuumbia mwanadamu maisha magumu. Maisha magumu mwanadamu ameyaumba mwenyewe kwa kuamua kuto kumsikia Mungu. Kwa hiyo unashangaa kwamba maisha yanakuwa magumu sana kwa sababu huyu mtu ametengwa na Mungu, uwepo wa Mungu hauko maishani mwake. Lakini jambo la pili, sikio la Mungu limezibwa, halisikii tena vilio vyake. Mambo haya yananiumiza kidogo. Lakini jambo la tatu baya sana ni kwamba dhambi inaleta utumwa. Utumwa ninaosema hapa, maana yake wokovu wa Mungu unakuwa mbali na wewe. Anasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa. Kwa nini wokovu haujafika? Ni kwa sababu mimi nimeikumbatia dhambi, na nikikumbatia dhambi mkono wa Mungu unakaa mbali nami. Lakini nikijitenga na dhambi, mkono wa Mungu unakuja karibu. Katika Injili ya Yohana sura ya 8 ambayo tumeisoma, nikurudishe pale. Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa akizungumza na Wayahudi. Samahani. Na alipokuwa akizungumza na Wayahudi, Wayahudi wale waliona kama vile Yesu anafanya kitu ambacho sio sawa kwao. Maana Yesu alipokuwa akisema nao wengi walimwamini. Naye basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Huo ni mstari wa 32. Sasa ndipo mstari wa 33 wakamwambia Yesu, sisi ni watoto wa Ibrahimu Bwana, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Wewe wasemaje mtawekwa huru? Na hapa ndipo unapojua kwamba dhambi sio tu kwamba inaondoa mkono wa Mungu, sio tu kwamba inaziwisha, kwa nikisema Kiswahili sio kama ni kizuri, yaani inaleta uziwi kwenye sikio la Mungu asikusikie. Sio tu kwamba inamuondoa Mungu maishani mwako, lakini pia inapofusha ufahamu. Unaona pale anasema sisi ni watoto wa Ibrahimu, wanajivunia kwamba wao ni wana wa Ibrahimu. Hii haina tofauti sana na ile mtu unasikia anasema mimi Bwana ni Mpentekoste, mimi Bwana nimebatizwa, mimi Bwana nimefanyiwa hivi. Nisikilize nikwambie kitu, kubatizwa, kuwa na dini sijui inaitwa nini, haiwezi kukusaidia. Msaada wako unakuja pale ambapo anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Maana anasema wale waliomwamini, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mnakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na usiku wa leo nataka nikwambie, kama unataka uhuru, kama unataka uwepo wa Mungu, kama unataka neno la Bwana libadilishe maisha yako, ni lazima ukubali dhambi iondoke maishani mwako. Lazima ukumbuke dhambi ni bwana mbaya, ni mtawala mwovu ambaye kazi yake ni kuyaharibu maisha ya mtu. Anasema Mungu hataki hata kusikia. Biblia hapa inasema hivi, wakamwambia pia watumwa mtu. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tunapata jambo la nne hapa, kwamba kumbe sio tu kwamba dhambi inatufanya tutengwe na Mungu, lakini dhambi inatufanya kuwa watumwa.